Kwa hivyo watu wakirudiana mimi niliwaunganisha, si kuwaunganisha. So wakiachana mimi niliwachanisha, si kuwachanisha. So kama wamerudiana mimi nitajuaje?
Itakuwaje watu wazito hapa? Mimi naitwa Kates hapa. Welcome to SSTV. This is your number one online TV show here in Kenya.
Naam, naam.
Kama dawa, mimi ndo daktari wenyu na leo niko hapa na Coach Idris mwenyewe.
Ya ukochi ni kwa kiwanja. Niite Idrisa Apoko.
Apoko.
Naam, naam.
Idrisa Apoko na the best superstar, one of the best here in Kenya.
Apoko, naam, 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 naam. Size usimuite ovyo ovyo.
Cartoon, eh?
Sema msanii mwenye alipiga mangoma za Tanzania marufuku kupigwa Kenya. Sema tu mpresent mtu kwa sifa, mpe sifa zake bana.
Acha.
Naam, naam.
Sema unyama mwingi, I say the big voice, sauti ya wanaume hii. Kiongea wote wanatulia, si unasikia?
Naam, naam, naam.
Tupo hapa.
Naam.
Tupo hapa. Urefu manze.
Upo.
Mimi nakaa Zakayo.
Na si wangesema wewe ndugu Goliath.
Kwani mimi ndio ule Zakayo, mimi ndio ule Zakayo waliambia ashuke kwa mti. Katuni unanifanya Zakayo ndugu yangu.
Wewe ni kama wewe ndio ulishuka.
Sasa kitu nilikuwa nasema ni 59.
Alishuka.
Katuni ndio msanii mkubwa mwenye hata Kongo wanakuwa sema msanii kwanza handsome. Sawa?
Handsome.
Watanzania wote wanawameza kwa handsome. Sinye sinjo za ndani nasema alikuwa bwana wa Zuchu.
Ni ukweli, ni kweli Katuni Zuchu.
Huyo alibebaka huyo
Ulimteka Zuchu?
alikuwa bwana Zuchu. Ah, usongelee mkubwa.
Ati
Hiyo ni familia unajua. Hiyo ni familia, hata kama mtu ashatoka kwa maisha lakini bado familia.
Unasikia sasa?
Katuni Idrisa anasema ulipiga marufuku ngoma zote za Tanzania, marufuku ngoma zote za Tanzania zisichezwe Kenya. Ni ukweli?
Si kupiga kwa mdomo, nilipiga na kazi yangu. Yaani si kusema msicheze. Kwa sababu watu walikuwa wanataka mapiano kwa sana kabisa, na hao walikuwa wana dominate na hizo mapiano. Mimi sasa nikamwambia haya, basi acha niingie studio tuone mtapata airplay au vipi. Na nikaingia na zikaondoka kabisa.
Mimi nakwambia, acha nikwambie ukweli. Katuni si msanii wa kuongea ongea ovyo. Kwa tu akipiga kimoja kia nguruwe watoto 100. Akipiga kimoja kia nguruwe watoto 100. Kimoja kia nguruwe watoto 100.
100.
Katuni akipiga ngoma moja lazima mtaisikia miaka 10, miaka 20, mnasikiaga tu ngoma. Kimoja kia nguruwe watoto 100. Si unaenda kwa studio unapiga piga mavidudu vidudu, mlikuta leo ni ngoma ifanye ni kama moto wa makaratasi. Leo inawaka inazimika, leo inawaka. Katuni haiko hivyo. That's why tulisema hii tasnia ya muziki ya Kenya tunaacha wale wasanii wanaenda wanakamata katrof kule Tanzania, wanakazungusha kule Kariobangi, wanakazungusha kule Dandora, hey, ole ole wakiimba imba. Sisi hatutaki tena hiyo. Sisi tunataka wasanii wale wenye wanapiga ngoma inakuwa kama ngoma ya papa ya Franco, Luambo Makiadi. Unasikia ngoma mzee amekufa lakini bado tunasikia ngoma. Inakuwa kama ngoma ya Madilu System. Mtu amekufa miaka na miaka tunasikia ngoma. Sasa wenyewe watu tunataka kama sasa kama wakatuni.
Ngoma.
Akipiga ngoma yake moja miaka 2, miaka 3. Hebu zima hiyo kitu. Zima.
Ngoja, ngoja, ngoja usiende Katuni. Pale hivyo Kasipul alisema hapa Kenya BN si mkubwa sana kushinda Savara. Ni ukweli?
Wewe Kasipul unajua akili nywele. Anazo?
Anazo?
Kasipul ana nywele? Ushai kumuona Kasipul amemea nywele kabisa hata kutoka zaliwe? Ushai kutana wewe, nionyeshe picha yoyote ya Kasipul ambaye ana nywele hata akiwa utotoni. Hana.
Ana.
Yaani huyo ni binadamu aliyezaliwa bila nywele. So alizaliwa na nywele ndio nini? Akili. Mbona unaogopa kusema?
Akili.
So kwa hivyo Savara ni msanii mkubwa. Bien ni msanii mkubwa, lakini fan base zao watu wawili ni tofauti. Unaelewa? So yeye asijaribu kutupangia industry ama anataka kutuambia nini. Akili ni nywele. Kasipul wewe hujawahi kumuona na nywele hata siku moja.
Nywele ana siku before uende pale hivyo tulikuwa kwa event ya Kabugi jana, tukaona pale rafiki yako Dem wa Facebook wakibebana pale na Obinna kwa stage. Fununu zinasema kwamba wamerudiana. Ni ukweli?
Hiyo ni wewe umeshasema fununu. Kwa hivyo watu wakirudiana mimi niliwaunganisha. Si kuwaunganisha, so wakiachana mimi niliwachanisha, si kuwachanisha. So kama wamerudiana mimi nitajuaje? Mahusiano ya watu mimi siwezi kuyaongelea eti kwamba najua ama sijui.
Bado rafiki yako sana
Ni rafiki tu wa kawaida kama wengine.
amekataa.